Okay, tunaendelea na The Call Part 2. Sasa baada ya yule muuaji kuchukua gari la yule jamaa ambaye alimuua, alishtuka kwamba tayari amepungukiwa mafuta. Basi akasimama kwenye hii sheli. Kumbuka pia Casey bado yupo kwenye simu na polisi, lakini hii simu tayari ilikuwa inaendelea kuishiwa chaji. Basi alipata wazo akasukuma hichi kiti cha nyuma na kuanza kutafuta msaada kwa huyu mhudumu wa hii sheli na kuanza kupiga kelele. Basi huyu mhudumu kweli alimuona na kumwambia jamaa, kaa mbali na ufungue hii milango haraka sana. Lakini jamaa alivyo mnyama alimwagia yale mafuta kwa kutumia ile pampu na kumuwasha moto yule jamaa. Kwa hiyo msaada mwingine wa Casey ukawa umepotea hivyo. Basi Casey alipiga kelele sana, lakini jamaa alimpiga ngumi na moja kwa moja akazimia. Basi polisi hawakukata tamaa kuendelea kumtafuta Casey, na kuna ile chupa ambayo yule jamaa aliivunja pale kwenye gari, walipochukua fingerprint zake, basi waliweza kujua huyu jamaa anaitwa nani na picha yake ilionekana moja kwa moja. Basi haraka polisi walikuja mpaka nyumbani kwa yule jamaa, na walipokuja kumuuliza mkewe, alisema hajamuona kwa miaka 10 sasa. Basi jamaa alimfikisha Casey kule ambapo alikuwa anamleta, lakini wakati anambeba aligundua kwamba alikuwa na simu na muda wote huu alikuwa akizungumza na polisi, na alipoongea na ile simu alishangaa kwamba polisi walimtajia jina lake na kumwambia ya kwamba wapo nyumbani wanazungumza na mkewe sasa hivi. Basi jamaa alimuingiza huyu dada ndani ya chumba cha chini ambacho alikuwa tayari ameshaandaa baadhi ya vifaa kwa ajili ya upasuaji. Basi jamaa alimvua nguo na kumkalisha kwenye hichi kiti, lakini huyu dada kwa siri aliweza kutoa mkono wake akachukua ile rangi ya nywele akammwagia usoni na kuanza kukimbia, lakini hakufika mahali, jamaa alikuja kumkamata na kumrudisha tena kule ndani. Basi huyu emergency call operator alikuwa bado hajaamini kama wale polisi walimkosa yule dada kwenye hii nyumba. Kwa hiyo aliamua kuja mwenyewe ili kuja kukagua, wenda kuna chumba cha siri ambacho wale polisi hawakuweza kukiona. Kule ndani hakuweza kuona chochote, akatoka huku nje ili kuendelea kuangalia angalia, lakini kwa bahati aliipata ile simu ambayo Casey alikuwa anaitumia ikiwa imevunjwa, na alipoangalia vizuri aliona kuna shimo. Bahati mbaya pia alidondosha simu yake wakati anataka kupiga kuita msaada, hivyo aliamua kuingia hivyo hivyo, na alipoingia tu humu alimkuta huyu muuaji akiwa anajiandaa kufanya upasuaji, na ghafla alipomuona alijificha kwenye hii rumu haraka haraka. Basi Jordan alimuona huyu jamaa akiwa ameshika nywele ambayo imeng'olewa kwenye kichwa cha binadamu, na hapa alikuwa amechukia kitu na kuitupa kwenye friji, na ndipo akaona nywele nyingine nyingi sana. Kumbe huyu jamaa alikuwa ameshaua watu wengi sana kwa njia hii. Kumbe ndio upasuaji ambao alikuwa anaenda kuufanya kwa Casey. Basi alipokuwa anaanza tu kukata nywele za Casey, ghafla Jordan alikuwa ameshafika na kumpiga na kitu kizito ambacho kilimfanya azimie moja kwa moja. Jordan haraka haraka alianza kukata zile kamba alizofungwa nazo Casey, lakini jamaa ghafla alinyanyuka na kuanza kupambana naye tena. Jordan pamoja na Casey walipambana sana na huyu muuaji na kwa kiasi fulani walimshinda. Basi haraka haraka walikimbia nje, lakini jamaa bado alikuwa anawafuata huku akiwa na huu mkasi ambao walifanikiwa kumchoma nao kule ndani. Sasa alikuwa hana nguvu, hivyo Jordan alipompiga tu alianguka na Casey alipomalizia akaji